Wewe ni moja kati ya watu ambao waliifurahia movie ya Squid Game na unaisubiria ya pili, si ndio eh? Ya, ukiangalia ile ya kwanza unatamani uangalie ya pili, nini kiliendelea. Sasa imeripotiwa kwamba huyu mtayarishaji, yani director wa ile Squid Game, yamemkuta yale ya Harmonize yale kuhusu mirabaha. Yani unaambiwa huyu mwamba anaitwa Hwang, unisamee sasa kwenye jina, twende taratibu ndugu yangu, majina ya Kikorea haya. Anaitwa Hwang Dong-hyuk, ambapo hii filamu ipo Netflix. Sasa unaambiwa Hwang hapokei mirabaha yake licha ya Squid Game kufanya vizuri sana na imeuza sana Squid Game. Kama unafahamu, imeuza dola bilioni 1 za Kimarekani. Yani imeuza, mauzo yake yamefikia dola bilioni, sio bilioni 1. So ukianza kuangalia utaona huyu mshikaji atakuwa na pesa nyingi sana sana. Sasa kwa mujibu wa gazeti la Los Angeles Times, huyu director wa hiyo tamthilia na mtunzi Bwana Hwang Dong-hyuk aliripotiwa kupoteza haki zote za uvumbuzi na hakupokea mirabaha kutoka Netflix. Sasa alipofanya mahojiano na Guardian, walimuuliza Hwang kama amepata utajiri kutokana na tamthilia ya Squid Game, na akajibu kwamba mimi si tajiri kiasi hicho, lakini ninayo pesa ya kutosha, nina chakula cha kutosha kuweka mezani, na si kama Netflix inanilipa bonus, hapana. Netflix ilinilipa kulingana na mkataba wa awali. Kwa kama na wewe unafikiria napata pesa nyingi, yani huyu kila mzigo ukisoma kule na yeye kuna bonus anapewa. Na. Alilipwa awali and then boom, ndo imeisha hiyo. Hamna maokoto ya nyongeza, yani ipo hivyo, imebaki hivyo tu. But anyway, Squid Game ni kakitu bana. Squid Game ni kakitu bana. So it is what it is. Jamaa mirabaa tena kushnei babuje.